Maelekezo yangu, hawa wa ardhi wabaki hapa mpaka tarehe 30 ili hawa wote wanaozunguka hapa waje wapewe huduma na wawahi kama wanavyowahi siku zote za maonesho na kufunga muda wa maonesho unaotakiwa kufungwa. Ninajua mko na Daramu hapa, Daramu wote hawa uwaruhusu waje mpaka tarehe 30 ili waje watatue kero za wananchi hawa. Kazi ya kuja kutafuta hati za watu tutumie mfumo, na hii niielekeze kwa Watanzania, kwa taasisi zote ambazo zinatumia mifumo, kwa sababu leo nimekuwa mgeni rasmi wa kufunga wiki ya utumishi. Ninawaelekeza mahali popote ambapo mifumo inatakiwa itumiwe, itumiwe mifumo. Mmekuja kutatua kero na changamoto za wananchi. Hongereni sana kwa kazi hii kubwa, kazi nzuri ambayo mmeifanya. Ninafahamu changamoto kubwa tulionayo Tanzania kwa sasa ni changamoto za ardhi. Kwa hiyo mnapojitokeza huku kuja kukutana na wananchi na kuwaelimisha na kusaidia kutatua changamoto walizonazo ni jambo jema kwa Watanzania na linaleta faraja na linaleta tabasamu kwa Watanzania wote. Kwa hiyo endeleeni na clinics za namna hii mahali popote ambapo kuna tukio la kitaifa. Ni washauri kuwa na banda hili ambalo linaweza kwenda kutoa huduma hizi.
Hapa tulikuwa tunatoa huduma za utoaji wa hati miliki, lakini pia tulikuwa tunasikiliza kero na malalamiko mbalimbali pamoja na kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi waliofika kwenye banda letu. Mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri, wananchi ambao tumewahudumia kwenye banda letu ni wananchi 1306 ambao wamekuja kwa kupata huduma mbalimbali, na kati ya hao tumeweza kuwapatia hati wananchi 310, hati 310.
Nimefurahi sana kupata hati katika siku ya leo kwa sababu haikuanza muda mrefu, nimeanza kama majuzi na leo nimekwisha kuipata hii hati. Lakini jambo la msingi nifurahi sana na niwapongeze sana hawa watendaji wa ardhi kwa namna walivyojiwezesha hata kufanikisha hii hati kuipata kwa muda mchache sana. Niwaombe tu waendelee kuwa na moyo huo huo ili waweze kuwasaidia na watu wengine ambao wanakuja kwa siku zinazokuja, kwa sababu nafikiri wameongezewa muda mpaka tarehe 30. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajapata, ninawashauri, ninawahimiza waje ili wapate hati zao kwa wakati.
Kwa wananchi wenzangu naweza nikawaambia kwamba wasikate tamaa juu ya swala la kupata hati, ni kuwa tu mvumilivu, kila kitu kinawezekana. Hata kupata hati kwa siku hiyo hiyo inawezekana iwapo kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Na kitu cha muhimu kabisa ambacho nawaambia wananchi wenzangu ni kwamba kama umenunua kiwanja mahali kwa mtu, lazima uwe na ile hati ya manunuzi.